Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Tuko hapa ambako uwanja huu wa Zakhem hapa Madrasa Takrima Madrasa, ikiwa ni maazimisho ambayo yanaelekea kupitia usiku wa kesho ambao ni usiku wa Maulidi ambao moja kwa moja wataungana na ndugu zao kutokea Swiratwa Mustaqima kule Zanzibar, ambako hii pia ni maazimisho ya miaka 20 ya undugu. Nipo na Alhabibi Kesi, mimi napenda kumwita mganga wa kienyeji, ndivyo ambavyo tupo naye hapa. Ni mchambuzi ambaye ataelezea, lakini pia atatufafanulia kwa mazuri yale ambayo yaliyokuwepo kupitia siku ya kesho, nini ambacho anakizungumzia, lakini pia vipi takribani ya masiku haya ambayo tunaendana nayo, ikiwa leo ni makaribisho, kesho usiku wenyewe, lakini pia Jumapili ni usiku wa maagano. Vipi ndugu zetu wamejipanga, ama ndugu wale ambao tunasema wanakuja na wao, na nafasi gani ambayo Tanzania bara ipo masuala ya madufu haya, vipi tunayaheshimu, vipi tunayaweka katika hali iliyokuwa bora? Mwalimu, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Afya,
Alhamdulillah, namshukuru Allah bwana.
mambo yanaenda sawa sawa.
Mambo yanakwenda.
Na mwalimu, tukiona leo ni siku ya Ijumaa ambako tumewapokea ndugu zetu hawa kutokea Swiratwa Mustaqima, ikiwa kutokea pale Jang'ombe, labda nini ambacho unawaona katika sila gani ambayo siku ya leo ilivyo kutokana na machovu yao, vipi uchovu hautawaweka katika hali ya kusema kwamba leo dufu kama itakuwa na wasiwasi kwa upande wetu?
Ndio mwalimu. Ndio. Upande huo labda nizungumze kwa ufupi. Swiratwa Mustaqima ni wakongwe wa haya majambo. Ni watu ambao wapo kwenye tasnia na wanafanya majambo kipindi kirefu. Swiratwa Mustaqima safu yake ya watendaji, hakuna mtoto mdogo kusema kwamba amechoka ashindwe kufanya vizuri. Mtu kukutana na Swiratwa Mustaqima kumpoteza inataka akili nyingi mno. Nafahamika hapo. Lakini upande mwingine Swiratwa Mustaqima mwaka huu kwenye jambo la takrima tumewaona Swiratwa wamefika mapema saa 2 washafika bandarini.
Ndio.
Ni maana kutokea saa 2 mpaka kufikia saa 3 usiku, saa 3 usiku washapumzika sana.
Saa 3 usiku.
Kwa hiyo atakayekuja kukutana na Swiratwa leo ahakikishe amejipanga vizuri. Na nilisikia mmoja ya mtu msemaji wa takrima anasema inaruhusiwa na uwanja umeuandaa nyuma hapo. Ukiona unaregarega basi unaenda kufanya kidogo, kufanya mazoezi kidogo uje ili mambo ambayo kaa sawa. Kwa upande wangu kwa hilo naona limekaa hivyo mwalimu.
Sawa sawa. Umesema kwamba uchovu hautawaweka sehemu mbaya, ama niseme haitawaweka nafasi ya kuto kufanya vizuri. Labda sasa tushazoea kuona kwamba wenyeji ama wageni kutokea hapa hapa Tanzania bara au visiwani wanapofika sehemu ya maagano au makaribisho, watu wa kwanza kufika wanakuwa ni wageni ama wenyeji wao, nikimaanisha kama hapa Swiratwa watakuwa uwanjani mapema, labda ucheleweshaji wa wao wa watu wengine wanaokuja uwanjani, ili pia tunalizungumziaje, tunaliweka kwa aina gani? Sawa.
Ili mwalimu, kwa upande wa kwetu bara, hizi madarasa za bara zimekuwa zina uadilifu. Hilo niliseme wazi, wala nikisema nipepese macho tutakuwa tunafuga maradhi. Hawa mabwana wa Dar es Salaam, watu wa Twali, watu wa madrasa huwa wanaharibu shughuli za watu.
Ndio.
Maagano yanafanyika Jumapili, kwa maana sisi watu wa bara tuna harakati zetu siku za Jumatatu. Mwenzetu kutoka Zanzibar amejipanga anakuja kwenye shughuli, kwa maana wengine ofisi zao wameweka hata Jumanne anaingia kwenye majambo, ushafahamu.
Jumatatu sasa.
Lakini unakuta mtu anatokea Temeke, lakini kufika kwenye maeneo ya Kiwarani au Gongo la Mboto saa 6 usiku. Tumeona majamvi mengi yaliyopita huku nyuma, yote makaribishano maagano yamekwenda kuanza saa 5 bai saa 6. Nafahamika hapo. Kwa hiyo upande huo kwa sisi wana Dar es Salaam au watu wa Dar es Salaam wabadilike. Ili tumejifunza, tujifunze sana. Tunakwenda kila siku Zanzibar. Zanzibar tunafika kila mwaka Zanzibar. Tunaona tumeona maagano mwaka jana maagano ya takrima yaliyofanyika mwaka huu Matarani tumeona.
Ndio.
Aliyepangwa kukaa naye Zainu la Abidina. Zainu kafika shughulini saa 3. Yale maagano yamekwenda mpaka kufikia saa 7, jambo tulikuwa tushalimaliza.
Saa 7 limeisha.
Ina maana kama mtu ulikuwa na harakati zako unaenda Kuzifanya, lakini watu wa Dar es Salaam wamefanya mambo Sasa dufu ni twarika, dufu starehe, lakini tunaharibu utaratibu.
Mambo mengi.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu watu wa Dar es Salaam tujaribu kubadilika. Jambo la makaribishano au maagano, saa 2 tu uwanjani tufanye. Wenzetu wametoka mbali, wamekuja, wamefika saa 2 asubuhi. Kwa maana hawa wapo hapa hapa wanakusubiri wewe mwenyeji wao uje kuwakaribisha. Haileti ladha mtu wa Dar es Salaam. Mfano mathalani Jumapili tutakuwa tunao ndugu zetu wa Adil Muqaddas. Adil Muqaddas wa ndege Mbagala ni hapa na hapa, itakuwa ileti maana Mwalimu Simba mwenye mkuu akaita darasa lake hapa saa 7 ya usiku.
Saa 7, saa 6.
Kwa kweli mwalimu mwenye mkuu, najua unanisikia. Ili jambo mwalimu wewe wa kwanza ulifanyie kazi, uwe wa kwanza kusema kwamba Dar es Salaam tumebadilika.
Kufika uwanjani.
Naam, nafikiri nimeeleweka.
Sawa sawa, umezungumzia hapa Wadi Muqaddas ambao tulitaka tuzungumzie mwishoni mwa kipindi, lakini pia hawa ni ndugu. Tunasema ni ndugu kwa sababu gani? Mwalimu Simba mara nyingi tukimuona pia uwanja wa Swiratwa Mustaqima kila mwaka shughuli inapokuja, basi na yeye tunamuona uwanjani. Unadhani leo ama niseme siku ya Jumamosi, unamuonaje sasa Mwalimu Simba pamoja na viongozi wa Swiratwa pamoja na viongozi wa Takrima, umoja, ushikamano, dufu linaenda kupigwa, unazungumziaje?
Mwalimu Simba kwa haraka haraka, mimi nafikiri hata yeye mwenyewe kachanganyikiwa kwenye hili, kwa sababu mimi mmoja wapo mshuhuda, kila mwaka huwa anafika pale kwa Binti Amrani, lakini kama sijafika mie sijamkuta, basi ananikuta.
Atakukuta yeye.
Tunakutana pale, tunalifanya jambo la Swiratwa kana kwamba ni jambo letu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, Wadi Muqaddasi wana nasaba na hawa Swiratwa Almustaqima. Lakini niseme kwa Dar es Salaam kuna usemi upo, dufu halina ujamaa.
Kwa Dar es Salaam
Dufu halina ujamaa. Yaani watu wa Dar es Salaam wanaishi hivyo. Ukishamwambia mtu jiamvi darasa mbili, kila mtu anaangalia upande wake. Kwa hiyo mimi naona kabisa Mwalimu Simba Jumapili anatubadilikia. Wana Swiratwa ile walitambua Mwalimu Simba Jumapili Sio wa kumzoea, anatubadilikia.
Sio wa kumzoea.
Kwa hiyo tukisema wewe ndugu yetu atapiga, tutaenda, tutainama, tutacheza, tutakaa pembeni, tutakuwa tumempa point. Na atafanya kweli, kwa sababu anakuja kwenye jamvi, aje kwenye ujamaa. Kisha jamvi ikiisha, na lazima tu atamtafuta Sherama, atamtafuta Mwalimu Chula, atampa mkono na kumkumbatia. Lakini kwenye jambo atafanya jambo.
Sawa sawa.
Na jambo litazungumziwa na watu wengi hili. Kwa hiyo shughuli ni ngumu, Jumapili shughuli ngumu. Ugumu wake maswahiba wawili wamewekwa kwenye jamvi moja wafanye jambo la kushindana, apatikane mshindi. Na maswahiba hao waliokuwa kwamba Raitani angekuwa anakaa Swiratwa na mtu yoyote, Simba angekuwa wapi?
Angekuja Lakini labda kesi niweke sawa hapo.
Angekuwa Swiratwa na watu wake.
Unajua mara nyingi sana nimeshuhudia Swiratwa wanapofika uwanjani ama sehemu ya jamvi, ili tumeliona hata pale Najahi katika viwanja vya kule Zanzibar, kutokana na Najahi.
Ndio.
Kawaida ya Swiratwa hawako katika mashindano. Sijajua kwa nini wakija shughulini wana taratibu kwamba mimi nipige nifaidike, mimi nipige nicheze, mimi nipige tuimbe. Yaani wana kawaida kwamba wakifika uwanjani wakishapiga ile shughuli, wanachoamini watu wameimba au wameitikia au watu wamecheza. Hawaamini sana katika ushindi. Labda unaamini Swiratwa sasa wana nafasi gani siku ya Jumapili ikiwa hali ikiwa ni ndogo, burudani ya aina gani ambayo Swiratwa anapaswa aifanye?
Mimi labda nimzungumzie Swiratwa kiufupi kwa uzoefu wangu na namna Swiratwa ninavyomjua, maana nimekuwa nina uzoefu nao. Miongoni mwa majambo yao mengi, kwa maana ya kasuda nyingi wanazozifanya nazifahamu Swiratwa. Swiratwa kweli sahihi, yani anafanya kama hali ya kushindana. Huwezi kusikia mtu kabeba makopo. Swiratwa huwezi kumwona mtu kapiga kelele tu, yani hata kuning'inia waning'inia.
Hata kuruka kwenye maturubai.
Shida ya Swiratwa namna ya dufu wanalolipiga dufu la kamba, sinaeleweka. Yaani wewe umekaa nyuma ya turubai, dufu dufu zinavolia unajikuta mwenyewe unafanya nini?
Unacheza.
Unasimama. Yaani dufu lao lipo hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba anapofanya jambo Swiratwa, unajua ndio point inayopatikana. Nasema hivi kwa maana kwamba wanaokuja jioni ya leo na Jumapili jioni wajipange. Mimi mwana Dar es Salaam bwana. Swiratwa ndugu zangu, lakini mimi mwana Dar es Salaam. Kwa hiyo kivyovyote huenda tukafedheka watu wa Dar es Salaam. Kwa lazima haya tuweke wazi yaonekane. Swiratwa na dufu la kuvuta kiasi kwamba ukisikiliza kwenye masikio yako, yaani kuna burudani inapatikana. Unajua dufu la Ukongo mfano hai sasa hivi tumsikilize mtu kama Swifa akamiliki au shughuli amekamilika, namna vile anavyopiga dufu linapokwenda, yani kama vile anavutia watu, nafahamika hapo. Lakini mwishoni kabisa namna ya uimbaji Mwalimu Sima ni sababu kasida zake anavyozitengeneza kiasi ya kwamba nisemeje nieleweke, yani zinaimbika kasida.
Ndio.
Yani mimi na wewe hatujui kasida ya Swiratwa, shughuli tukifika tunaijua, haswa tunaitikia, ushafahamu eh?
Ndio. Ndio.
Mathalani angalia hata haswa zao nyingi, Suratul Mustaqima, kupata ni kadari yake Allah, mimi kupewa usinune, yani wewe utaitikia hapo, yani hivyo, yani hivyo.
Yalla. Utaitikia.
Kwa hiyo nafikiri jambo limekaa hivyo, kwa maana kwamba Swiratwa wapo kijamvi, lakini wapo kiushindani. Yani akikaa akisema shindana na wewe, akisema watu wangu pale, anaweza akakutoa kwenye mchezo.
Sawa sawa sawa, labda tutaangazia kidogo kupitia majambo mazima ambayo kesho ndio ule usiku wa kilele ambacho kinafanyika kupitia Takrima Madrasa. Labda tutegemee nini sasa kwa Takrima Madrasa msimu huu, ikiwa msimu wa mwaka jana tuliona, mwaka juzi, msimu huu tutegemee nini? Unadhani kichwani kwako kinakutengeneza aina gani ambayo Takrima tunawatamani kuwaona baada ya sasa kukaa miezi 11 12 leo huu?
Naona hapo sasa mwalimu, tuna beti. Tuna beti. Kuna mabadiliko ambayo tunayaona ya kimaandalizi. Yaani namna wageni walivyopokelewa, vaibu la watu wa Takrima wenyewe walivyo hamasa. Unajua hauwezi mtu ukafanya jambo, mwalimu ukafanya jambo kwenye ukawa na hamasa au na tabasamu kubwa afu chamana huna. Yaani kuna kitu unaona sasa kimejificha kipo. Nikiona watu baadhi ya watu wa Takrima walivyo bashasha bashasha zao maandalizi, bwana mapema tuashafunga tu Dubai leo toka jana hapa. Wageni wamefika, mwaka jana ilikuwa tumefika tujakuta spika zimefungwa, mwaka huu spika zishafungwa kabisa shughuli jioni. Ni maana kwamba kuna kitu kimejificha. Nasema mimi na wewe tusubiri surprise tuone.
Tusubiri
surprise zao tuzione. Lakini vitu vipo.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV ambaye unafuatilia kipindi hiki maalum kabisa, tulikuwa tukichambua baadhi ya matukio, lakini pia baadhi ya shughuli ambayo inaenda kufanyika, hasa matukio haya matatu: usiku wa makaribisho, usiku wa kesho, lakini pia usiku wa mahagano, ambako tunaangazia kote. All in all kwamba kesho tusubiri tuone yale ambayo yameandaliwa na Takrima Madrasa, nini ambacho wametuandalia usiku huo ambao tunatamani kila mmoja tuusikie. Sisi kama Swiratwa Online TV tutakuhakikishia tunakuletea kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Langu jina ni Ramadhani, ama unapenda kuniita Director Vasha, nikiwa na Alhabebe Maalim Kesi, mchambuzi wangu hapa. Kesho pia tutalichambua jambo la leo linalofanyika leo, lakini ili tukumbuke kwamba tutakuwa na uchambuzi mpaka shughuli inaisha. Utamwona Kesi hapa, tutamweka mtu mwingine, wote watatu, ili kuzungumzia shughuli mzima ya Takrima. Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Tukipewa hisani na nguvu kubwa kabisa ya Itiswam Best Men and Women Fashion. Hawa ni wavarishaji kanzu, mabwana harusi watarajiwa. Wewe bi harusi mtarajiwa, mwambie mumeo basi sehemu ya kupendeza ni moja tu pale Manzese kwa bwana Musti. Huyu bwana ni mvarishaji wa mavazi ya kiume.
Yuko moto sana bwana Musti. Unaona kazi zake nyingi, yuko moto sana. Ukitaka kupendeza njoo pale Best Man and Woman Fashion.
Manzese. Ndio sehemu sahihi wanasema.
Unapendeza, yani ile sehemu ni yani unabadilika. Yani kama watu washakujua, wenda watu bi harusi akamtafuta mmeo. Unapendeza inshallah.
Sawa, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Matangazo haya moja kwa moja tukikuletea kutokea hapa Zakemu. Nyuma ya kamera akisimama vyema kabisa Muhammad, ama unapenda kumuita Director Janabi. Lakini pia tukiwa na msimamizi wa matangazo yetu kabisa ndugu yetu Alhabibi huyo.
Haji huyo.
Haji ndio ambaye akitusimamia matangazo haya. Tunasema wa